Kwa masikitiko makubwa sana tumepokea taarifa hizi za ajali ambayo imepelekea kifo cha mpendwa wetu rasi wa mkoa wetu, ndugu yetu Tixon Nzunda. Hakika ni masikitiko na huzuni kubwa kwa wale wote tuliomfahamu Tixon Nzunda. Tumeshtushwa na msiba huu. Tixon mimi nilipata kumfahamu kwa karibu, kwa mtu muungwana, mtu mtulivu, mtu mcha Mungu, hata kwa ushuhuda tunaopata hapa kutoka kwa wanajumuiya wenzake na viongozi wake wa dini. Tixon Nzunda alikuwa mjumbe wa bodi yetu ya Shirika la Msamaria Mwema na hospitali ya KCMC. Mchango wake mkubwa wa mawazo na ushauri hatutausahau. Ninatoa pole sana kwa familia, mke wa marehemu, watoto, lakini nyumba nzima ya mzee Piangine. Nasema poleni, msiba wa ghafla unaumiza. Natoa pole kwako wewe Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kumpoteza, nasema nisiseme kumpoteza, lakini kuondokewa na mmoja wa watendakazi wa muhimu sana katika mkoa wetu aliyekuwa msaidizi kwako. Nitoe pole zangu tena kwa Mheshimiwa Rais sababu ya kuondokewa na mmoja wa wateule wake ambaye ni mtu kama tunavyoona aliyeheshimu na kufanya wajibu wake kwa uaminifu mkubwa. Ndugu zangu, ajali zipo, kifo kipo, umauti upo. Ajali hii na kifo hiki cha mpendwa wetu kitukumbushe tunatembea na kifo. Ukiangalia umati huu utaweza kujua muungwana wa ndugu yetu Tixon Nzunda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda wake wa utumishi na ushuhuda wake wa uhusiano mzuri na watu wengine.